Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Salamu hizi ni za meza kuu. Ndugu mgeni rasmi, kakaangu Nikki wa Pili, sisi tunasalimianaga kisanii, lakini vile vile wahashamu maaskofu, wachungaji wa madhehebu mbalimbali na wageni waalikwa, jioni ya leo itifaki imezingatiwa. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha hapa siku ya leo, sio kwa uwezo wetu au juhudi zetu, bali ni kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Mara nyingi kama sio zote, kama taifa tumekuwa na desturi ya kumlilia Mwenyezi Mungu tunapopitia changamoto nyingi sana na kumshukuru baada ya kuvuka. Mungu amekuwa upande wetu mara zote kwa shida na raha. Lilipokuja janga la COVID, nadhani watu wengi wetu tunakumbuka struggle ambayo tumeipitia kwa kweli, dunia nzima inajua. Lakini kwa upande wetu sisi, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alituhimiza tusali siku tatu, imani zote tuweze kusali kwa sababu ya hili janga kwa siku tatu. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu alitunusuru na lockdown. Licha ya dunia nzima ilijifungia ndani, lakini sisi tulisalimika wengi sana, japokuwa wachache ndugu zetu walipoteza maisha, lakini kwa sala na maombi Mwenyezi Mungu alituponya, alituvusha katika hilo janga la COVID-19. Mwaka 2024. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa matukio mengi makubwa na mazuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Moja kati ya hayo ni ya kuijenga nyumba ya Watanzania yenye nia ya kuhakikisha inakuwa suluhisho la kila changamoto, sehemu ya furaha na sehemu ya faraja nyakati zote. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe ikiwa kama ni ishara ya upendo na amani. Rangi of course zina ishara. Kwa maana hiyo, na nyumba yenyewe ni, nataka nisikie basi jamani, kama tuko pamoja katika hili, ama mnaweza mkahisia kwamba nyumba hiyo ni nyumba gani?
Sisikii.
Hawanisikii.
Nilikuwa nasema mimi siwasikii.
Wasije wakasema nyumba ya milele. Nyumba hiyo ni nyumba gani jamani? Bado sijasikia jamani. Nyumba hiyo ni nyumba gani? Thank you so much. Nyumba hiyo ni Crown Media. Bila kujali itikadi za vyama, rika, kabila wala dini, kama taasisi tumekubali kushiriki na kila anayebisha hodi katika mlango wetu tunamkaribisha kwa mikono yote miwili, tunamkaribisha. Hii ndiyo sababu ya hapa ni jamani, hatuko pamoja eh? Hii ndiyo sababu ya hapa ni, thank you. Hapa ni nyumbani. Crown Media ni kwa kila mtu. Wakati nikiwa naizindua Media nilisema mambo mengi sana. Hii ni media ya kila mtu, wana michezo, wana siasa, wasanii, wana jamii, taasisi mbalimbali za kiserikali, zisizo za kiserikali, watu wa dini zote mbili. Hii ni ya kila mtu, kwa sababu hapa ni nyumbani. Kwa maana hiyo basi, ndio maana wakati huo Neema Gospel Choir walipobisha hodi, hatukusita kuwakaribisha kwa mikono yote miwili. Karibuni sana sana Neema Gospel Choir. Wazo la Worship in Spirit. Wazo la Worship in Spirit lililetwa kutoka ndani ya nyumba yetu, tukapata nafasi ya kusikia kwa kina kutoka kwa ndugu zetu hawa ambao licha ya Crown Media kuwa nyumbani kwao, ila wamekuwa na mchango mkubwa wa kutibu mioyo ya watu wengi sana. Hebu jipigieni makofi. Usiku na mchana, of course. Yes. Tunahakikisha tunakutana sehemu ya suluhisho la masuala yote ya kiimani bila kujali itikadi za kidini. Nimefurahishwa sana kwa kweli. Mjipigie makofi tena Neema Gospel Choir. Kwa kumalizia, tukiona mahali ambapo hakuna maadili, tujue kwamba hakuna imani. Sio imani tu peke yake, hakuna imani, na tukaona ni mahali ambapo hakuna na tukiona mahali ambapo hakuna imani, basi hawa watu hawana hofu ya Mungu kabisa hata kidogo. Sisi tusichoke, tutakuwa sehemu ya suluhisho. Tusichoke pia kuwakumbusha ndugu zetu waliojisahau. Mungu ni mmoja. Mbarikiwe sana. Baada ya hotuba hii ya kwangu fupi, isiwachoshe, lakini ningependa kwa moyo wangu mnyenyekevu na furaha kumkaribisha kaka yangu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Niki wa pili. Karibu sana kaka yangu, na furaha kubwa kukupokea hapa leo kwenye stage.
Makofi na vigelegele tafadhali. Ah, jamani, mbona mmekuwa wachoyo? Suti zenu zitakuwa sio ghali.